Hili ni tamko la kulaani kukamatwa kwa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania, na tamko hili linatolewa na Jukwaa la Katiba Tanzania, Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu Tanzania, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu pamoja na Tanganyika Law Society. Kwa pamoja tunalaani vikali kukamatwa kwa wakili Boniface Mwabukusi pamoja na wanaharakati wengine wa haki za binadamu, Daktari Wilbrod Slaa na Mpaluka Saidi Nyagali au kwa jina maarufu Mdude. Mawakili wa watuhumiwa hao wametueleza kwamba tuhuma zinazowakabili ni kosa la uhaini, ambapo wamehojiwa kwa nyakati tofauti tofauti katika vituo vya polisi. Hata hivyo, taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa Agosti 12, 2023 ilieleza kwamba Boniface Mwabukusi na Mpaluka Nyagali walikamatwa majira ya saa 4:30 usiku tarehe 12 mwezi wa 8 mwaka 2023 katika maeneo ya Mikumi mkoani Morogoro. Taarifa hiyo inaeleza kuwa watuhumiwa waliandaa na kutoa maneno ya uchochezi. Wakili wa Dr. Slaa naye alitueleza kwamba Dr. Slaa alikamatwa Agosti 13 mwaka 2023 na hatimaye alipelekwa kituo cha polisi cha Oysterbay jijini Dar es Salaam. Akiwa katika kituo cha Oysterbay, Dr. Slaa alihojiwa kwa tuhuma za uchochezi, lakini baadaye tuhuma zikabadilishwa na kuhojiwa tena kwa tuhuma za uhaini au treason kwa Kiingereza, kama ilivyofanyika kwa wakili Mwabukusi na Mdude Nyagali. Kutokana na taarifa za jeshi la polisi pamoja na taarifa kutoka kwa mawakili wa watuhumiwa, ni dhahiri kwamba watuhumiwa walikamatwa kwa tuhuma za uchochezi, lakini tuhuma za uhaini walipewa kwenye vituo vya polisi. Hii ni kinyume na kanuni za kimataifa za upelelezi wa makosa ya jinai. Unakamatwa kwa kosa jingine, unaenda kupewa kule polisi kosa jingine. Hiyo inaitwa kubambikiwa kesi. Kutokana na taarifa za jeshi la polisi pamoja na mawakili tulioongea nao hivi karibuni, wakili Mwabukusi pamoja na wanaharakati wengine wa haki za binadamu akiwemo wakili Peter Madeleka ambaye amefutiwa makubaliano ya hati ya kukiri kosa, wamekuwa wakishiriki katika mijadala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuongea na vyombo vya habari kuhusu mkataba wa uwekezaji bandari ulioingia kati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Emirati ya Dubai, huku wakieleza mapungufu kadhaa ya mkataba huo na kutoa ushauri kwa serikali. Sisi kama mashirika ya haki za binadamu tunaamini kwamba watu wanaotetea haki za binadamu wana haki ya kutoa maoni kuhusu jambo lolote katika nchi yetu, ikiwemo kuhusu maboresho ya mkataba wa bandari, na hawastahili kupata vitisho au kukamatwa kwa sababu ya kutumia uhuru wao uliopo kikatiba na unaolindwa na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Ikumbuke kuwa Mheshimiwa Rais wakati alipokuwa anapokea taarifa ya tume ya kuangalia jinsi ya kuboresha taasisi za haki jinai nchini, alisisitiza kwamba wale wanaokosoa kwa hoja wajumuishwe kwenye tume ya mipango na sio kuwatishia na kuwakamata. Hatua inayoendelea sasa sio tu inaendana kinyume na nia ya Mheshimiwa Rais ya kuboresha mfumo wa haki jinai na kujenga demokrasia nchini kupitia falsafa ya R4, bali yanaenda kinyume na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mikataba ya kimataifa ambayo inalinda haki za binadamu. Wito wetu. Kwanza, tunatoa wito kwa jeshi la polisi kuingilia kati swala hili la watuhumiwa waachiwe bila masharti. Dasari sio kuingilia kwa sababu wao ndio watuhumiwa wakuu, walifanyie kazi hili swala kuwaachia bila masharti, kwa maana hawajatenda kosa la uhaini hata kidogo. Sisi ni wanasheria tunajua kosa la uhaini lina vipengele vyake. Hata hamna hata kimoja kinaingia kwenye swala la kosa la uhaini. La pili, tunatoa wito kwa hilo jeshi la polisi pia kuheshimu haki ya uhuru wa kutoa maoni kama ambavyo inavyolindwa na ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 pamoja na mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania imeridhia. Tatu, tunatoa wito kwa jeshi la polisi na afisa mwendesha mashtaka kuachia Boniface Mwabukusi tena, Peter Madeleka, Mdude Nyagali na Dr. Wilbrod Slaa, kwani tunaamini kukamatwa kwao kuna uhusiano wa moja kwa moja na misimamo yao juu ya mkataba kati ya Tanzania na Emirati ya Dubai. Nne, tunasisitiza mapendekezo ya tume ya Jaji Chande kuhusu kuboreshwa kwa mfumo wa haki jinai nchini yaheshimiwe na kuzingatiwa na jeshi la polisi, hususan kutenda kazi kwa weledi na kutobambikia kesi wananchi. La tano, tunatoa wito kwa wanasiasa kuachana na kutoa matamko ambayo wakati mwingine hupelekea uvunjifu wa haki za binadamu kupitia jeshi letu la polisi kama ambavyo ripoti ya kijinai pia ilibaini. Na mwisho, tunalitaka jeshi la polisi kuheshimu sheria na haki za watuhumiwa pamoja na haki za binadamu nchini. Tamko hili limetolewa na Mtandao wa Watetezi wa Haki za Binadamu nchini Tanzania, Jukwaa la Katiba Tanzania, Chama cha Mawakili wa Tanganyika na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Tanzania LHRC.
Naitwa Ananilea Nkya, ni mwenyekiti wa Jukwaa la Katiba Tanzania. Nataka niongezee hilo swala la utu katika kutoa maoni. Hata sisi Jukwaa la Katiba Tanzania tunaamini katika utu, lakini tunakwenda mbali zaidi kusema kwamba mtu anapohisi kwamba utu wake umetwezwa au kwa maneno, sheria ipo, achukua sheria aende mahakamani amshtaki huyo mtu. Lakini hatujaona kama kweli kuna mtu alifanyiwa hivyo, hatujaona mtu kwenda mahakamani kuchukua hatua, kwa sababu tunaamini mtu yoyote ambaye ni kiongozi kuanzia serikali ya mtaa anajua jukumu lake, anajua haki yake. Kwa hiyo mtu akifanyiwa jambo baya achukua hatua, aende mahakamani ili hatua za kisheria lichukue mkondo wake. Lakini la pili nataka kuongeza hapo, isichukuliwe kwamba watu wachache au mtu mmoja mmoja ambaye anaweza kuwa amepotoka ikaonekana kwamba ndio swala zima hilo ambalo tunalizungumzia la nchi yetu linachukuliwa kwamba kunajua wanaokosoa wanatweza. Hapana, mtu akitweza achukuliwe hatua, aende mahakamani. Sisi hakuna mtu yoyote anataka mtu yoyote kumdhalilisha mtu mwingine, lakini kila mtu ana uhuru wa kuzungumza, ana uhuru wa kusaisha, ana uhuru wa kumshauri kiongozi yoyote katika level yoyote. Hiyo ndio wajibu wetu katika nchi yetu.
Kwa majina mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili, lakini pia mimi ni mkuu wa idara ya utetezi kwa watetezi wa haki za binadamu. Nafanya kazi na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Kuna maswali kadhaa mmeuliza, naomba niyajibu kwa ujumla. La kwanza, kuna mtu ameuliza kwamba watu wamekuwa wakitoa si lugha zisizofaa si na nini, lakini nyie kama mmekaa kimya, labda hakupata taarifa. Kwa mfano alipokamatwa wakili Peter Michael Madeleka, sisi tulitoa tamko, LHRC nao walitoa tamko na wengine kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii na vyombo pia vya habari tulitoa tamko, lakini pia hatujakaa kimya. Kwa mfano kwenye hili jambo ambalo limetokea kwa hao wenzetu, kama ambavyo sasa hivi tupo mbele yenu, tunatoa pia tamko. Kwa hiyo nadhani hatujakaa kimya, si ndio jamani? Yes. Kuhusiana na uhaini, ukisoma kifungu namba 39 cha kanuni ya adhabu au kwa Kiingereza inaitwa the Penal Code, kimeelezea nini maana ya treason. Treason kimeelezea ni kujaribu au kumuua nani? Rais. Sawa? Kujaribu au kumuua nani? Attempt. Sawa? Hayo mtu ambaye anatangaza vita dhidi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kwa kutumia unlawful means, yani mbinu ambazo zipo kisheria. Kitu ambacho kwa watu ambao wamekamatwa hakuna mtu ambaye amejaribu au ametaka kumuua rais. Au nyie mmesikia kuna mtu amesema anataka kumuua rais? Eti waandishi wa habari, mmesikia hicho kitu? Ehe. Hamna mtu ambaye ametangaza hicho kitu kwa watu ambao wamekamatwa. Lakini pia kwa mujibu wa kanuni za upelelezi wa makosa ya jinai, sawa, na pia kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la polisi ambayo ilitolewa tarehe 12, watu walikuwa wanatafutwa ni watu ambao wametoa taarifa za nini? Si, maneno ya uchochezi. Si wote mmeisoma? Inasema hivyo. Na hata walipokamatwa Mwabukusi na Mdude, taarifa ya jeshi la polisi inasema hao watu wamefanya makosa ya nini? Wana tuhuma za uchochezi. Sawa? Wanatuhumiwa kwa nini? Kwa uchochezi. Sasa makosa ya uhaini au tuhuma za uhaini hizo wamepewa polisi, the same na kwa Dr. Slaa. Amehojiwa kwa tuhuma za uchochezi, akaenda kupekuliwa nyumbani kwake. Sawa? Wakachukua baadhi ya vitu, akapelekwa Oysterbay, akahojiwa kwa uchochezi, baadaye akahojiwa tena kwa uhaini. Sawa? Kwa makosa amebadilikia kwenye kituo cha polisi, ni kinyume na kanuni za upelelezi wa makosa ya jinai. Kwa sababu mtu unapomtuhumu kwa kosa fulani, kwanza wakati unamkamata, sawa, unapaswa umwambie wewe fulani tutakutuhumu kwa kosa hili na hili na hili. Kwa wametuhumiwa kwa makosa ya uchochezi wakati wanakamatwa, lakini makosa yamebadilika kituo cha polisi. Hapo nia njema ni ipi? Kuna nia njema hapo? Kwa hiyo nadhani wote tunakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais aliunda tume ya kurekebisha au kuangalia taasisi za mfumo wa haki jinai. Moja ya kitu ambacho kimekuwa kikilalamikiwa sana ni namna upelelezi unavyofanyika, Ni namna watu wanavyokamatwa, ni namna mashtaka yanavyofunguliwa, lakini pia kuna shida ya watu kubambikiziwa kesi. Kubambikiziwa kesi ni moja wapo, ni katika mazingira kama haya. Umekamatwa kwa tuhuma za uchochezi, baadaye uhaini na mambo mengine mengi. Kwa hiyo pia ni changamoto.